Bwana Yesu asifiwe, wapendwa katika Kristo. Ninawasalimu kwa jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Namshukuru Mungu kwa uhai na uzima. Pia nyinyi wapendwa, ninawashukuru kwa kuendelea kusapoti huduma huu wa Kristo anaouendesha kupitia chombo chake ambaye ni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Yaendeleeni kusapoti wageni hapa, mmefika mahali sahihi. Wale ambao wamezoea kunifuatilia, natumai mnajifundisha kitu kutoka kwa Roho Mtakatifu. Situmii akili zangu kuleta ujumbe huu, bali ni Roho Mtakatifu anayeniendesha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna swali ambayo nishawahi ulizwa na mpendwa mmoja, mwana wa Mungu, alitaka kujua kama kublow dry nywele ama kunyoosha nywele ni dhambi. Katika lugha ya Kiingereza ni hair straightening. Bwana Yesu asifiwe. So unapo blow nywele unabadilisha uasili wa nywele yako. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chochote ambacho sio cha kiasili Mungu hakipendi kabisa. Mungu ametuumba kwa mfano wake, so tuwe vivyo hivyo jinsi ambavyo ametuumba. Kama uko na nywele zako, kuwa unaziosha tu na sabuni vizuri, unachana, unapaka mafuta hivyo. Ya, unachana unapaka mafuta. Lakini vitu za kwenda kwa blow dry, mara kuweka manywele bandia, wachana na hizo vitu kabisa. Zitakukosesha ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Zitakukosesha kuingia katika ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Ukiokoka kuna mambo mengi ambayo yafaa tuache. Haifai tufanane kama watu wa mataifa kabisa, asilimia yote yafaa tuwe na muonekano tofauti kabisa na watu wa duniani. Bwana Yesu asifiwe. Usiseme mpendwa eti hautaweza. Utaweza kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hata sisi vitu vingine tulikuwa addicted to them, yani tulikuwa tumevizoea mpaka tunaona kuacha ni ngumu, lakini nashuhudia leo Roho Mtakatifu alitusaidia wengi sana, tukaweza kuacha vitu ambavyo tulikuwa used to. Mara ya kwanza kwanza inaonekananga ni ngumu, lakini ukiendelea kuomba, ukiendelea kusihi Mungu akubadilishe kabisa na akusaidie uache vitu hivyo, hakika unajipata umeacha kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna swali lingine mtu ataweza kuuliza, na kwa msaada wa Roho Mtakatifu nitaweza kujibu. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasihi tu muendelee ku like, ku support the channel by subscribing, pia kushare, na kama kuna comment waweza weka hapo. Ya kama ni comment, comment tu comment ambayo hakika umefikiria kwanza ndio uka comment.